Hujambo na karibu katika kipindi hiki ambapo tunaangazia ngeli za Kiswahili. Kwa mujibu wa upatanisho wa kisarufi, Kiswahili kina ngeli zifuatazo. Tuna ngeli ya awa, ngeli ya kivi, ngeli ya ui, ngeli ya liya, ngeli ya izi, ngeli ya uzi, ngeli ya uu. Ni muhimu kukumbuka kuwa nomino zote za viumbe wenye uhai zipo katika ngeli ya awa. Kwa mfano, kipepeo ameruka, vipepeo wameruka. Mbuzi amepotea, mbuzi wamepotea, na viumbe wengine wote wenye uhai. Kisha ngeli ya ii. Ngeli hii hujumuisha nomino ambazo hazihesabiki na zinazochukua kiambishi i cha upatanisho wa kisarufi katika umoja, katika wingi. Theluji katika mlima Kenya inayeyuka kwa kasi sana. Kisha chumvi inatia ladha katika chakula. Kenya imetia sahihi mkataba wa maelewano ya kimaendeleo na Uchina. Ngeli inayofuata ni ngeli ya ku. Ngeli hii hujumuisha nomino zinazotokana na vitenzi. Aghalabu nomino hizi hurejelewa kama nomino kitenzi na huchukua kiambishi kuu cha upatanisho wa kisarufi. Mfano, kukwea ukuta kwake kuliwashangaza wengi, kuvuta sigara kwao kumewaletea magonjwa. Ngeli nyingine ni ngeli ya mahali ambayo huashiriwa na pa, ku, mu. Ngeli hii hugawika mara tatu kulingana na viambishi awali vya upatanisho wa kisarufi, navyo ni pa au po. Kiambishi hiki au viambishi hivi huonyesha mahali mahususi panapojulikana au panapoonekana. Mfano, pale barabarani pamemwagika petroli. Hapo mlipoketi pana siafu. Kisha tuna ko, ku au ku na ko. Hivi huonyesha mahali kusiko dhahiri au kusikojulikana vizuri. Mfano, huku kuna starehe na anasa nyingi, huko kwao kuna maendeleo mengi. Kisha mu, mo, hivi huonyesha mahali ndani ya kitu. Mfano, mle ukumbini mmejaa watu, shimoni mlimoingia panya mna nyoka. Ngeli nyingine ni ngeli ya uya. Ngeli hii hujumuisha nomino zinazorejelea mambo tusiyoweza kuyaona, lakini tunaona matokeo ya mambo haya. Nomino hizi ni kama vile ugonjwa, ubaya, ukubwa na kadhalika, ambazo huchukua kiambishi cha upatanisho u katika umoja na ya katika wingi. Mfano, ulezi umekuwa mgumu sana siku hizi. Malezi yamekuwa magumu sana siku hizi. Ugonjwa aliougua umemaliza si haba. Magonjwa waliougua yamewamaliza si haba. Kisha tuna ngeli ya uzi. Ngeli hii hujumuisha kundi la nomino ambazo huchukua kiambishi cha upatanisho u katika umoja na zi katika wingi. Kwa mfano, ukuta umekamilika kujengwa, kuta zimekamilika kujengwa. Kisha tuna ngeli ya kivi. Ngeli hii hujumuisha kundi la nomino ambazo huchukua kiambishi cha upatanisho ki katika umoja na vi katika wingi. Mfano, kiti kilianguka, viti vilianguka. Aidha tuna ngeli ya lia. Ngeli hii hujumuisha kundi la nomino ambazo huchukua kiambishi cha upatanisho li katika umoja na ya katika wingi. Mfano, tunda limeoza, matunda yameoza. Mwisho tuna ngeli ya uu. Ngeli hii hujumuisha nomino zinazorejelea vitu visivyoweza kuhesabika kama vile wema, ujinga, uji, udongo. Kwa kuwa vitu hivi haviwezi kuhesabika, kiambishi cha upatanisho cha kisarufi huwa ni u. Mfano, unga wa mchicha, nafaka utatumika kupikia vyakula vingi kama ugali, Chapati, uji, mchuzi. Uzembe darasani utakufanya uporomoke. Tanabai, nomino katika hali ya udogo huingia katika ngeli ya kivi, nazo nomino katika hali ya ukubwa huwa katika ngeli ya lia. Mfano, kitoto kinalia, vitoto vinalia, udogo. Toto linalia, matoto yanalia, ukubwa. Asante sana, tafadhali subscribe uzidi kujifunza mengi.